Mwongozo wa Roho Mtakatifu hapo kitabu cha pili, waraka wa pili wa Wakorintho kifungu cha 8 mstari wa 8 mpaka 15. Tunaomba ukanene na maisha yetu, ukatuelekeze neno lako, likatuelekeze, likatukumbushe, likatufundishe. Bwana wa majeshi, tunasema ni asante kwa sababu kila neno ambalo umeliweka ndani ya maandiko ni neno lako na ni nzuri kwa mafundisho, kwa kurekebishana, kwa kujenga mwili wa Kristo. Ujenge siku ya leo, Bwana wa wafalme na Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu tumepata kuomba. Amen. Basi nataka nizungumze kwa maneno machache juu ya kutoa. Juu ya kutoa ni jambo ya muhimu sana, juu ya kujua umuhimu wa kuwa na mtoaji, umuhimu wa kuwa wewe karimu. Saa ingine unajua ukifundisha mambo ya kutoa wengine hawafurahii, na ni kwa sababu pia kutoa kumetumiwa vibaya. Lakini utakubaliana na mimi, wewe ambao umekuwa kwa kanisa hili, ya kwamba sisi hatuhimizi sana mambo ya kutoatoa kila wakati. Tunafundisha wewe mwenyewe ukapate kuelimika, ukajua ukweli. Ukijua ukweli, maandiko inasema unakuweka huru ile fia ambayo shetani anapanda katika mioyo ya watu na kukamata mioyo. Mambo ya kutoa ikitajwa inakuwa haiko ndani yako, kwa sababu unajua ukweli na huo ukweli unakusaidia. Ni jambo moja ambao pia ningefundisha wakati ule ambao tumekuwa na kipindi cha kufundishana mambo ya pesa na mambo ya biashara, kwa sababu kutoa ni muhimu. Kutoa ni muhimu. Ni muhimu kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa kiroho unaendelea katika hali ya kutoa. Wakati baba zetu wa kale, wale wa kale walikuwa wanatoa, walikuwa wanajua kuna mambo lazima uende ujenge madhabahu utoe ndio yaweze fanyika. Ahadi nyingi pia zilikuwa zinakamilishwa kwa kutoa. Watu wanatoa kitu, wanaweka maagano, wanafanya kitu, kwa sababu ulimwengu wa kiroho unaelewa kutoa. Na Mungu mwenyewe alionyesha mfano kwa kutoa mwana wake wa pekee, mwana wake wa pekee, mtoto wake wa pekee akamtoa. Maandiko inasema alimtoa, akamtoa, akamtoa yeye, mtoto wake wa pekee, mwana wake wa pekee, hadi akateseka na akafa msalabani, kifo cha maumivu mengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo hutendeka wakati ambapo ulio na kutoa. Na Paulo hapa alikuwa anahimiza kanisa ya Wakorintho, akiwakumbusha yale ambao waliahidi na akiweza kueleza zaidi umuhimu wa kutoa. Walikuwa ni wakati ambapo Yesu Kristo alipoenda mbinguni, kulikuwa na mateso mengi, kanisa iliteswa sana, watu wakaweza kufukuza wengine makazini. Wao unajulikana wewe ni ndugu umeokoka, unafutwa kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu walikuwa waitwa watu wa the way, watu ambao ni wafuasi wa Kristo. Walipigwa, wengine wakashikwa, wakateswa. Ukisoma Matendo ya Mitume kifungu cha 3 na cha 4, taona vile Peter na Yohana walikamatwa wakawekwa gerezani, saa ingine wanachapa viboko, na kanisa ilikuwa imepitia kipindi cha mateso mengi, na kupitia kwa hiyo mateso wengi wakapoteza kazi zao, wakapoteza manyumba. Wale walikuwa wanalipa kodi ya nyumba wakawezi kulipa, mpaka wasaidiwe na ndugu wengine, mpaka wakae, hawana nguo, hawana nini. Na Paulo akaongozwa na Roho Mtakatifu akusanye vitu za kusaidia wandugu kule Yerusalemu, na ndio aliwaandikia makanisa mbalimbali, akawaambia ya kwamba wafanye kitu kile wanaweza ili wakaweze kuwa wa msaada Kwa wandugu na wadada walio kule Yerusalemu. Na ukisoma hapo Mwanzo anasema hivi, anasema asemi kwa kuamuru. Kutoa sio kitu la kuamrishwa, ni kitu ya hiari. Unatoa kama vile ambavyo moyo wako umekuongoza. Ukikuongoza utoe, unatoa. Ni kitu ambacho huwezi shikiwa kiboko utimize. Lakini akawaeleza ya kwamba hasa saa hiyo alikuwa anaongea na wao, ni mambo alikuwa wamekubali kutenda. Walikuwa wamekubali mwaka ukianza, wakakubali kwamba wakati fulani watakusanya vitu vitakujiwa ama wapeleke ziende kusaidia wandugu kule Yerusalemu. Jambo ambalo nataka nitaje kwa kirefu kidogo ni hiyo mstari wa 8, mstari wa 8 wa 9 ambao unasema, maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Hiyo ni mambo muhimu sana ambao aliwaandikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu alienda mpaka mbinguni akaichungulia, akaona Yesu Kristo vile alivyokuwa tajiri pale mbinguni, akiwa na vitu vyote, akiwa mwenye nguvu zote, akiwa mwenye mamlaka yote, akiwa mwenye vyote, kwa sababu yeye ndiye aliumba mbingu. Ukisoma maandiko katika Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, maandiko inahimiza kwamba mbingu na nchi ni mali ya Mungu na vyote vilivyo ndani yake. Yesu akiwa Mungu alikuwa mwenye vyote. Na ukisoma Wakolosai wa kwanza mstari wa 16 inasema vitu vyote ni vyake, vinavyoonekana na visivyoonekana, kwa sababu viliumbwa kwa jina lake. Akaacha utajiri wake kule mbinguni, akaja hapa ulimwenguni, na alipokuja hapa ulimwenguni akaishi mateso mengi sana, akateseka. Kuna wakati ulifika akasema hata ndege wa mbinguni wako na viota, wako na zile nest ambazo wanaweza kulala, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulala. Haleluya! Alikuwa anakesha milimani, anakesha kwenye mabonde, anaishi maisha ya unyonge. Hata siku moja akapitia kwenye shamba akaangalia angalau apate tunda ya kukula, akakosa kwenye mti. Na mtu umekaa vizuri kabisa, unachangamka, lakini hakuna tunda ndani yake. Kwa hivyo alipitia mateso mengi, na maandiko hapa inasema ya kwamba hiyo mateso na hiyo umaskini ambao aliishi ili wewe na mimi tukuwe na tajiri, tukuwe matajiri. Akachukua umaskini wetu, akachukua umaskini wetu na kuchukua, baada ya kuchukua umaskini wetu, kile ambacho ni chake, kile ambacho alikuwa nacho huko, hakuacha, alikuja akatupatia. Yeye ametupatia utajiri wake, alifanyika maskini akatupatia utajiri wake. Na Paulo akiandika tena katika kitabu cha Waefeso kifungu cha kwanza mstari wa 3 akasema ya kwamba tumepewa vitu vyote vya kiroho, vitu vyote vya kiroho. Nataka ukamate hiyo, vitu vyote vya kiroho tumepewa, vitu vyote tumepewa vya kiroho katika ulimwengu wa kiroho. Vitu vyote vya kiroho tumepewa katika ulimwengu wa kiroho, zikiwa ziko ndani ya Kristo. Tumepewa kila kitu ndani katika vitu vyote vya kiroho katika ulimwengu wa kiroho ndani ya Kristo Yesu. Kwa hivyo hakuna kitu chochote ambacho hatujapewa. Mungu alipeana kila kitu, akapeana kwa ajili yako, akapeana vitu vyote, vitu vyote vimepeana. Hakuna kitu ambacho kilibaki ambacho hatujapewa cha katika ulimwengu wa kiroho. Tumepewa utajiri, tumepewa afya njema. Ukisoma tena katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana kifungu kile cha kwanza, iko cha kifungu kimoja.
Mstari wa pili inasema tumepewa mambo yote ambayo yanahusiana pia na afya, yaani tumepewa kila kitu. Imagine Yesu Kristo, mimi ninaamini ya kwamba akiwa hapa katika ulimwengu hakugonjeka. Hakuna wakati ambapo alienda kuona tabibu. Kwa sababu gani? Yeye ndio tabibu wa kweli. Hakuna tabibu ambaye angeenda ati usikie ameenda amedungwa sindano ama ameenda amepewa zile painkillers mapanado hospitalini. Hakupewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila kitu ambacho kinahusiana na afya njema, yeye akiwa Mungu alikuwa nazo na akatupea. Kisoma hapo katika maandiko katika Isaia alikuwa ameona kwa mbali. Kisoma Isaia 53 inasema kwa mapigo yake msalabani tumepona, na kila kitu ambacho tunahitaji tumepewa vyote ndani ya Kristo, vitu vyote. Wewe unajua kuna vitu vyote vingi ambavyo wewe mwenyewe unatamani. Maandiko inasema tumepewa vyote. Nenda usome waraka wa pili wa Petro kifungu cha kwanza mstari wa 3 inazungumza tumepewa vyote, hakuna kitu ambacho kilibaki. Kwa hivyo Paulo akawakumbusha ya kwamba tunajua, yaani alikuwa anaeleza kitu ambacho tunajua, na mimi nataka tujue ya kwamba tumepewa vitu vyote ndani ya Kristo katika ulimwengu wa kiroho, na hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana kwako wewe kuelewa ya kwamba hakuna kitu ambacho kilibaki kule mbinguni, vitu vyote ni vyako. Anasema hivi katika Yohana 10:10 ya kwamba shetani alikuja kuiba, kuua na kuharibu, lakini alikuja tuwe na uzima teletele. Kwa hivyo tumepewa kila kitu, hakuna kitu kimepimwa kwa ajili yetu. Wakati ambapo unakosa kitu unataka, jua unakosa, lakini kiko na umeshapewa. Ni wewe mwenyewe uwe na njia za kukifikia. Na njia moja ambayo ya kufikia vitu vya kiroho ni njia ya kuomba, ni njia ya kuitisha. Maandiko inasema kwa Mathayo 7 mstari wa 8, aombaye huwa anapewa, yule ambaye anayetafuta huwa anapata. Wewe unajua unahitaji kitu, ukiwa unajua kitu unahitaji kitu, hiyo kitu umepewa, kimepeanwa katika ulimwengu wa kiroho, kiko, it is existing katika ulimwengu wa kiroho, kiko hapo na kiko ndani ya Kristo, na Kristo naye ako ndani yako. Kwa hivyo si vitu ambavyo viko mbali, ni vitu ambavyo viko na vinaambatana na makusudi ya Mungu, zinaambatana na mapenzi ya Mungu. Na ndio kuna umuhimu wetu sisi kujua ya kwamba vitu vimepeanwa, ni wewe mwenyewe uitishe kile ambacho unajua unahitaji. Na kwa sababu ya hiyo Bwana akusaidie wewe, usiwe ni wa kujipimia mambo madogo, usiwe ni mtu ambaye ni wa kutamani vitu vidogo vidogo, kwa sababu vidogo na vikubwa vimewekwa mahali pamoja na zinafikiwa kwa imani moja na zinatoka kwa mmoja, haziko mbali. Kwa hivyo wewe ambaye unaitisha kijiko badala ya kuitisha sahani, wewe mwenyewe ndio unajua, lakini vyote viko, kila kitu unahitaji kiko, unaweza kupata, lakini mpaka uitishe, manake kiko wapi? Kiko katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo usijipimie. Hata ndege za angani ukiona zinapita zinaguruma, unaweza kuiota kidole ukasema wewe pita leo, lakini kesho mimi pia nitakuwa ndani yako, ama kesho mimi ndio nitakuwa ninakuendesha, ama kesho utakuwa unasimama pale. Kwa sababu gani? Unayemuitisha ndio kuna uwezo wa kupeana kila kitu. Yesu alisema ya kwamba amepewa kila mamlaka, kila kitu kule mbinguni. Soma Mathayo 28, kila kitu kimepeana ndani ya Kristo Yesu, na Yesu ako ndani yako, hayuko mbali. Na Paulo akaendelea na kuwahimiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa pia anawafundisha, anasema ya kwamba kile ambacho tunastahili kuelewa ni kwamba kule kutoa kwetu, kitu ambacho tunastahili kuelewa ni kwamba anayetoa huwa anapata. Hivyo ndivyo maandiko inasema hapa. Jinsi unavyotoa ndivyo ambavyo unavyopokea.
In fact anaiita huduma ya kutoa na huduma ya kupokea. Ukisoma hapo mstari wa 15, hapo ndio maandiko inasema namna hiyo. Anasema yule ambaye ako na wingi anapea yule ambaye ako na vichache, na yule aliye na vichache naye anarudi anapeana. Kwa hivyo wote wanakuwa sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameshiriki huduma ya kutoa na huduma ya kupokea. Na ukisoma mstari huo wa 12 unasema haijalishi ni kitu gani ambacho unaweza kutoa. Saa ingine tunafinywa, tunasikia kwamba ni kama hatuna vitu vya kutoa. Tuko na vitu vingi vya kutoa, uko na vitu vingi wewe mwenyewe unaweza kupeana, unaweza kutoa, lakini mpaka uelewe na ukubaliane na mimi ya kwamba vipimo huwa tofauti tofauti. Ukienda dukani na mkutane pale na watu wengine, na kila mmoja amekuja kununua sukari hapo kwa duka, utakuta watu wanataka kilo 1 wanapimiwa wanaenda. Watu wanakuja wanataka kilo 5 wanapimiwa wanaenda. Watu wanakuja wananunua pale, sijui kanaitwa kautema kanaitwa nini, ananunua kakota yake hapo na kakitu yake, na ni sukari ile ile, na inaenda. Kila mtu anaenda nyumbani na sukari kipimo mbalimbali, na atakunywa chai, atakunywa chai ya sukari kwa sababu ako na sukari nyumbani. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba anayepeana naye upokea, inakuwa ni huduma ya kuexchange. Na anakuwa anazungumzia nini? Alikuwa anawaeleza hivi, anawaambia hata utajiri mlio nao na maisha ambayo mnaishi ya Kikristo, hao hao ambao waliteseka kule Yerusalemu, hao ambao saa hii wanahitaji pia nyinyi mmeshiriki baraka zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao injili ilianza huko ikawakujia, na sasa wako na hitaji, sasa na nyinyi nimewapatie. Ilikuwa anamaanisha hivyo, mwapatie wale ambao sasa wako na mahitaji. Haleluya! Hivyo wao wamepokea kiroho na hao wamepokea vitu vya kawaida. Kwa hivyo hao wametoa na hao wametoa, kwa sababu anayepeana pia hupokea. Na mimi nataka nikuhimize ukajua kwamba ni vizuri kujifundisha kuwa mtoaji, hata kama ni mambo madogo madogo. Jifundishe kuwa mtu wa kupeana. Peana vitu kwa watu. Maandiko inasema peana vitu kwa watu. Kisoma Luka 6 mstari wa 38, peana vitu kwa watu. Vitu ni vinakuja mbalimbali, vinakuja na njia mbalimbali. Peana kile ambacho unaweza kupeana. Mimi nashangaa ya kwamba tuko na wingi, unaweza kuwa na vitu mingi sana vinaharibikia hapo nyumbani, uko na manguo na unajua hautawahi zivaa kwa sababu mwili umeshabadilika, lakini bado unang'ang'ana nazo, unaziweka hapo. Nguo ya harusi ambao miaka uliolewa 38 bado inaozea kwa kabati, na unajua kabisa kabisa hautaufanya harusi ingine, hautakuja kuivaa hiyo nguo tena. Hata ukifanya mambo ishabadilika, hazipimwi vile ambavyo mlipima hiyo miaka ya 60, mambo imebadilika, bado unajaza kabati yako hapo. Uko na vitu unaweza kupea, vitu vinaozea shambani, vitu vinaozea kwa nyumba na jirani hapo hapo, na unajua hapo nahitaji, bado unakamata, unashikilia ile ulichonacho. Uko na kitu ambacho unaweza kupeana, peana. Unapopeana hiyo unakuwa umeachilia neema ya kupokea katika maisha yako, kwa sababu mkono wa kutoa ndio mkono ambao unapokea. Na Mungu alikuonyesha ishara ya kwamba kuna mambo ambayo hayatendeki bila kutoa. Kuna wakati nilienda na huwa ninakumbuka hii kisa mpaka naona hiyo sini vile ilivyo. Unajua kuna mambo unaweza kuona yakakaa ndani ya moyo wako. Kuna wakati tulikuwa tunakaa na ndugu zangu na tukawa tunakaa hapo, tukawa tuko na mjomba wetu mmoja, alikuwa ni mzee, alikuwa ni mtu ambaye ame makamu, wale ambao ni mtu mzima. Wakati wote tulikuwa tunajisikia kama hatujakuwa sana, lakini akawa hapo hapo au uncle, na akapewa trosa moja. Hiyo trosa hata naikumbuka vile ilikuwa inakaa, zile jinsi ambazo ni za kale za kitambo zilikuwa na mfuko hapa, sijui kama mnazikumbuka. Haleluya!
Kulikuwa na mfuko unaingiza hivi, sio hivi, unaingiza tu hapa. Akapewa moja ya mtumba, akaichukua akaiangalia, akaishika hivi, akaishika hivi, akaiangalia, akalia, akalia, akalia. Kwa sababu gani? Akasema, nakumbuka tangu nizaliwe, tangu nizaliwe sikumbuki kupewa kitu na mtu, tangu nizaliwe. Na ni mtu ambaye amezeeka. Tangu nizaliwe sikumbuki kupewa kitu na mtu, sikumbuki. Akasema hata kuna wakati kitambo nyumba yake ilichomeka, kila kitu ikaisha, lakini hakuna ndugu yake hata mmoja aliinuka akampatia shati, hata akampatia trosa ama kitu ya kuvaa. Alitembea na zile alikuwa nazo mpaka akaja akapata zingine. Nikakuwa ninasikia hiyo kitu na ninahuzunika sana. Na baadaye, baada ya kuokoka na kujua mambo ya kutoa, nikafikiria na nikaona kitu kimoja ambacho kama angekuwa ako hai ningejaribu sana ni observe na ningependa kujua ukarimu wake uko namna gani. Je, alikuwa yeye mwenyewe anapeana ama alikuwa apeana? Kwa sababu anayepeana yeye upewa, anayepeana upewa vitu. Ningetaka nijue kama yeye alikuwa ni mtu wa kupeana ama hakuwa mtu wa kupeana. Kwa hivyo nataka wapendwa, niwahimize na muelewe umuhimu wa kupeana across the board. Pea matajiri, usiogope kupea wale ambao walio na uwezo. Kuna siku moja nilinunulia mchungaji wangu shati na nikafurahia sana kwenda kumpatia. Alikuwa sina birthday, nikaenda nikapeana kitu kamefungwa vizuri na ikawa ni shati, nikapeana. Hata hii shati nimevaa nilipewa kwa kanisa. Haleluya, nimepewa kwa kanisa. Haleluya, nimekumbuka tena Tanzania kapewa shati. Wewe ndio nakaa hivyo, si sawa? Vitu vinapeana kwa wale wanaopeana, vitu vinapeana. Haleluya! Kupeana mashati, kupeana matai, na mimi kukumbukwa nikienda hata kuna mahali nienda si kitambo sana, nikaletewa matai, nienda kukusalimia, nikashukishiwa matai mingi sana, kibunda cha matai nikapewa, kaambiwa nenda ukafanye hii huwa unavaa ukiwa unafanya kazi ya Mungu. Haleluya! Kwa sababu nimepanda sana kupeana matai kwa wazee hapa. Naweza kuona wazee wamevaa tai, lakini mimi mwenyewe najua ile tai mimi ndio amepeana. Hata watu wa kila aina. Tuko pamoja. Ukipeana vitu nataka kumaanisha nini? Unachochea kupokea. Unafungua mlango wa kupokea. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa, kutoa si vibaya. Kutoa ndio kumetupatia uzima tulio nao. Kama Mungu hakumtoa Yesu Kristo, sijui tungekuwa wapi siku ya leo. Na kama Yesu Kristo angeacha utukufu wake mbinguni, akaja akapeana maisha yake kwa ajili yetu, akateseka, vitu vyote tulivyo navyo hatungekuwa navyo. Kwa sababu gani? Anayetoa huwa anapewa. Hiyo ndio maandiko inasema, give and it shall be given back to you, a good measure, a good measure. Hivyo ndivyo maandiko inasema hapo Luka 6:38. A good measure, si kitu kidogo, a good measure. Au ukiangalia wale watu wanapenda kupeana, nao hawaishiwi, wanakaa kila wakati, wana matumaini, wanaona vitu vinakuja katika maisha yao, kwa sababu wao wenyewe wanatumika kama chanya, wanapokea kwa huku, wanapitisha huku, wanapokea kwa huku, wanapitisha kwa huku. Ukisoma tena hapo mbele ya Wakorintho kifungu cha 9 mstari wa 7, maandiko inasema ya kwamba tupeane kama vile ambavyo mioyo yetu imetuwezesha, imetuongoza. Na mstari wa 9 inasema hivi, wa 9, nafikiri wa 9, wa 8 na 9 inasema Mungu ako na uwezo wa kujaza kila neema, kujaza kila neema, ukawe na wingi, ukawe ni wa baraka zaidi. Hiyo ni mambo ambayo tunastahili kuelewa ya kwamba ukiwa mtoaji, Mungu naye ana recognize, kwa sababu hiyo ni nature yake, ni nature ya kutoa. Anaona pale kuna mmoja wangu, kuna mmoja ambaye anafanya mapenzi yangu, anasaidia maskini, anapeana kwa watu ambao vitu vyake anapeana, anaona sura yake ndani yako, na akiona sura yake ndani yako anaanza kusukuma vitu kwako, na wewe uwe ni wa baraka kwa wingi. Hivyo ndivyo maandiko yanasema, Hapo waraka wa pili wa Korintho kifungu cha 9 mstari wa 8 na wa 9 inazungumzia hiyo. Hapo na uwezo wa kukujaza kila neema, kila neema, neema ya afya njema, neema ya amani, neema ya upendo, neema ya ushindi, neema ya hekima, neema ya mapato. Yaani Mungu akisema kila neema ni neema zote, anaweza kujaza kila neema. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kupeana, kuwa mpeanaji. Ukijifundisha kupeana, hautakosa nafasi za ambazo unajua Mungu anaweza kukuongoza ufanye kitu. Ukisitasita nikosa kufanya, inakuwa ni kama testing. Anaweza kukwambia mpatie, nenda mpatie. Kuna watu wengi wameshuhudia, walienda mahali wakaambiwa toa yote, toa yote, ubaki bila kitu, toa yote. Na walipotoa yote, maisha yao ikabadilika kutoka hapo. Kwa sababu gani? Kuna karoho ya mama tulifundishwa hapo, huwa kanavunjwa kwa kutoa, kakavunjika. Akalipovunjika akafungua milango ya neema na baraka juu ya maisha huyo. Kuna mchungaji mmoja alitushuhudia ya kwamba alikuwa anapita mahali na akaitwa akaambiwa, we kijana njoo. Akarudi nyuma akakuta kuna mzee ameketi hapo, alikuwa amempita kwa hapo kando kando ya barabara, akamwambia nipatie shilingi 100, na alikuwa na hiyo 100, akapeana hiyo 100. Na alipopeana, wacha huyo mzee afungue mdomo wake, akatamka, akamtamkia, akamtamkia mambo mengi, akamtamkia na yeye akaenda. Na anasema hivi nilivyo, yale mambo yote ambayo nilitamkiwa sasa yamekuja katika maisha yangu, yametendeka katika maisha yetu. Tuko pamoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu alitii sauti ya kutoa. Mungu anaweza kupatia sauti, anaweza kukusukuma upeane kitu ambacho si cha, yaani kwa macho ya mwanadamu huwezi peana, haustahili kupeana kwa sababu ni hiyo hiyo, lakini anaweza kuwa anakupitisha kwa testi fulani, upeane ndio milango fulani itendeke katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Bwana, nashuhudia kuna siku moja nilikutana na mzungu kule Nairobi CBD asubuhi nikienda kazini, akaniambia, "I have not taken any breakfast. Can you give me something?" Nikafikiria niko na shilingi 200. Nilikuwa na 200, mimi pia sija take breakfast na niko na 200. Na ni zile zimeshikana, siwezi mpatia 100, nikabaki na 100. Na nikasema sina kitu, siwezi kukusaidia, na nikamwacha. Na baada tu ya kutoka hapo nikaanza kusikia moyoni nikihimizwa, you have made a mistake. You should have given. Nikasikia moyo ukinihimiza ningepeana. Ningepeana. Mzungu ameenda na mimi nimeenda na 200 yangu. Hata hiyo chai nafikiri sikuikunywa, nilisikia vibaya sana ndani ya moyo wangu. Umepewa nafasi ya kusaidia mzungu. Unajua sasa ukisaidia mzungu na sasa si unafungua milango ya kusaidiwa pia pande ile. Umefungua milango ya kupokea kutoka kule. Mimi nikamiss hiyo mlango. Na najua kabisa vile nilisikia baadaye, that was a testing. Na akapotea, akapotea. Nilikuwa na bad attitude. Nikafikiria huyu anaweza kuwa amelala mahali akilewa, sasa nataka kuchukua 100 yangu na mimi hata sijakunywa chai. Haleluya. Sijakunywa chai. Ningempea, nikaenda nikakopa 200 tu hapo, nikaenda nikakunywa. Haleluya. Nikapoteza nafasi. Kwa sababu gani? A bad attitude ya kutoa inaanza kukunyima mambo mengi. Na tunakuwa na hiyo bad attitude wakati ambapo kuna wakati umepewa wa kutoa, kuna shetani mara moja anaweka kitu ndani ya akili yako na mawazo yako. Huyu kila wakati ni kusaidiwa, huyu kila wakati pasta, huyu kila wakati ni pesa, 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 kila wakati. Na sasa ukiwa na hiyo attitude una miss ile kusudi ya Mungu, na ukimiss hiyo kusudi ya Mungu unakosa ile neema ya kutoa na kupokea, unaikosa. Na hiyo ndio nilikosa. Yule mwenzangu aliyepeana 100 yeye akaipata, mimi nikaikosa. Na Mungu alikuwa ameweka wazi hapa. Siku moja nikawa ninapita pia hapo kwa street asubuhi nikienda kazini, kaona kijana amejaribu kujikunja, anasikia baridi, anasikia baridi. Wale street boys wanalala huko, wanalala huko kwa streets. Nikasikia vibaya, nikasema huyu naweza kumsaidiaje? Nikawa sasa hata nilikuwa nimevaa haka kajaba koti yake, si kama ni kajaba koti.
Nikawa nataka sasa nifungue nifunike, lakini nikasema sasa watu watasemaje? Unajua Nairobi nao kila watu wako hapo wanapita, watafikiriaje? Nikaenda na nikasikia kukumika sana, ningefunika hiyo kijana, ningefunika hiyo kijana, ningefunika, na najua kuna naweza kuvumilia baridi na kesho nikavaa kitu kingine, lakini sikufanya. Bwana atusaidie wapendwa, tujue na tuchochee moyo wa kutoa. Chochea tu moyo wa kutoa. Ukiwa mtoaji, Mungu wako ataona sura yake ndani yako. Mungu ni mtoaji, anatoa vitu vyake kwa ajili yetu. Akiona sura yake ndani yako, ataanza kupatia vitu ukaweze kupeana. Na vitu vya kutoa ni nyingi, viwango ni mbalimbali. Kama vile nimesema mambo ya sukari, mtu atakuja kwako akubishie, anataka chumvi, mpatie chumvi. Usiwe na wrong attitude. Atakuja. Wakati tulikuwa vijana, tulikuwa tunapenda hata vitu ambavyo ni vya wenzetu. Naweza kusikia kijana akwambia niko na party, niko na party, uko na party, uko na party, nipatie ile shati yako nivae. Si unampea tu, si unampea. Na kwa sababu ya ukarimu siku hizi unamwambia hata tunaweza kukuongezea ingine, kwa sababu unajua ako na hitaji. Usiweke vitu kwa boma yako viozee hapo, peana. Usiweke vitu ambavyo unajua hauhitaji, vingine ni vya watoto na unajua umemaliza hata kuzaa. Si upeane, upeane vitu visaidie watoto wengine. Viatu havikutoshi tena, viko hapo, nyumba imejaa vitu, vimejaa kila mahali. Kuna mama mmoja wa mfalme wa kule Philippines, Marcos, alikuwa anaitwa sijui ni Imelda. Wakati ambapo walitoka hapo kwa hiyo ekulu, alikutwa amejaza rumu viatu. Yaani vile unaweza jaza mahindi kwa chumba kimoja kuhifadhi, imejaa viatu, vimejaa. Unajua wanawake wengine ni watamaa, kila kiatu akiona ananunua, cha nguo hii, cha nguo hile, cha rangi hii, cha rangi hile, amejaza. Na kwa sababu ya peani zimejaa, zimekuwa ni mzigo. Sio peane tu, sio peane. Kwa nini unataka kuwa na vingi na uvihitaji au vitu mingi? Kwa nini unakuwa nazo? Haleluya, haleluya. Tuwe watu wa kupeana, tuko pamoja, tuwe watu. Na wale watu wameendelea, unajua au kina Sonko, unasoma habari ya Sonko, hatujui pesa yake anapata nini wapi, lakini kitu kimoja ambacho tunajua cha Sonko ni kwamba ni mtoaji. Kuna mwingine anaitwa Patel, amefariki Mombasa, Mombasa yote ikatetemeka kwa sababu alikuwa anasaidia Mombasa mpaka anajenga ma police station. Alikuwa anasaidia kila watu wote huko. Alifariki wote wakatetemeka. Alikuwa anajua baba yake walikuwa na kampuni inaitwa Corrugated Sheets, nakawa na kampuni sasa yake ya simiti, akasaidia watu. Watu wanamkumbuka kwa kupeana vitu. Na hao wengine wote, ukipita Nairobi asubuhi utaona wale wahindi wamesimama kwa mlango, wanapea maskini tumamotore, pengine shilingi 5, shilingi, wanapatia tu mapeni, na watapita wengi, watapita wengi. At the end of the day unakuta na ni kila siku amepeana kiwango fulani, amepeana kiwango fulani. Kwa sababu gani? Anajua hiyo shilingi ambayo inaenda na maskini mwingine ataingia, inaita yule mpitaji hapo pale, naye atakuja anunue, aache shilingi, kipimo kilichojaa hapo katika duka lake. Haleluya! Wewe mtu wa biashara, jifundishe hiyo, jifundishe hiyo. Wanatumia hiyo, wanajua shilingi ugonga shilingi, shilingi inaitwa na shilingi. Wakipea maskini zinakuja, zinakuja, zinaletwa. Haleluya! Watu wanaingia, kunakuwa na neema ya kupokea. Watu wanaingia, wananunua, wanabaki na mashilingi. Haleluya! Na hiyo ni policy wanatumia ya giving. Wanapeana, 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 na wanapokea, na wanapokea, wanapokea. Makastoma wamejaa hapo kwa sababu alianza na nini asubuhi? Kupeana. Haleluya! Alianza kupeana. Kienda kwa msikiti unakuta wamekaa hapo nje, Waislamu wanajua, wanapeana, wanapeana. Wanajua wakitoka kwa msikiti, wakirudi kwa duka, wanaanza kupokea tena. Kwa sababu gani? Anayepeana Naye hupewa. Si ni sawa? Anayepeana anapokea, wanajua hiyo. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, kuwa mpeanaji, peana vitu, peana vitu, na vitu vinakuja na sura mbalimbali, na zinakuja kwa njia mbalimbali, na vinakuja kwa hali mbalimbali. Haleluya, vinakuja hivyo. Kuna wale ambao wanapeana na mioyo misafi. Peana na moyo msafi, unarudishiwa kwa moyo msafi. Amen. Haleluya. Kwa hivyo kama mtu wa biashara, ujue biashara pia zinasukumwa kwa kupeana. Unapea hata wale ambao hawa. Imagine Mungu vile alivyo mwaminifu. Anasema ukipeana kwa maskini, kwa sababu anajua maskini hawezi kukurudishia. Ukipeana kwa maskini unamkopesha Mungu. Peana kwa maskini, na Mungu naye analipa. Anasema kama wale tunaowafanyia hapa ulimwenguni wanatulipa, je, yeye analipa? Kwa hivyo jifundishe kupeana. Usikae na vitu ambavyo huvihitaji, peana. Peana kwa watu vitu na utapata vitu. Peana pesa bila kuhesabu hii ni shilingi ama hii ni 100 ama hii ni 50, chochote. Kama moyo wako umekuelekeza kupeana, peana. Maandiko inasema hapo mstari wa 12 ya kwamba kuna hiyo neema ya hiyo ambayo unapeana kutoka moyoni kukubalika. Ikikubalika nayo inaleta kurudishiwa kipimo kiliyojaa. Haleluya, kipimo kiliyojaa. Hiyo ni mambo muhimu kujua na kuelewa. Amen. Na unaweza kuamua tu mwenyewe, kuna mtu anaweza kukulazimisha. Unaamua wewe ni mtu ambaye unapeana vitu na kupeana. Kwa sababu ya hiyo kunakuwa kuna njia mbili ambazo ni muhimu ambazo tunastahili kuelewa ya kwamba kila wakati tunapeana, hiyo tunatimiza makusudi ya Mungu, tunatimiza mapenzi ya Mungu. Na kupeana pia kunatumika kama kupanda. Unapanda mbegu, unapanda kitu kwa ajili ya leo na kesho. Unapanda, unakuwa ni kama kupanda. Ukipea mchanga mbegu, ukipea mbegu kama sasa wakati wa mvua, unapea mchanga kabegu kamoja, kabegu kamoja unasindilia kwenye mchanga. Au kabegu kamoja umepea mchanga, mvua ikinyesha vizuri utavuna vingi kwa wingi. Kwa sababu gani? Umepeana mbegu ile ambayo ungekula ungeipeana hapo, ikaozea hapo ndani, ikaliwa na mchanga na ikakupatia mbegu ambayo inakuzalia mambo mengi, mambo makubwa. Amen. Kwa hivyo kuna kupanda, kupeana ni kupanda, na ukipanda unavuna wakati wake, na kuna kupeana ambapo kuna jazwa neema ya Mungu, uwe na wingi kwa kila jambo katika maisha yako, unakuwa na wingi kwa kila kitu kwa sababu umepeana. Na ukipeana kwa maskini, maandiko yanasema unamkopesha Mungu. Kwa hivyo imagine kama wewe haupeani, ikiwa haupeani unakosa hizo neema zote, unakosa hizo baraka zote. Kwa hivyo jifundisheni kupeana. Sikubali uone dadako anatembea uchi, yaani amerarukiwa na nguo siku hizi ambazo hata kuna mitumba. Siwende mnunulie toka mtumba, ama sivyo? Nenda ununulie. Nilikutana na mama mmoja kwenye mazishi ya mama yangu, akaniambia kitu nilikuwa sina, nikasikia kulia. Akaniambia huyu unamuona huyu Sara amelala hapa, unamuona huyu alikuwa mama ametoka mbali, ametoka mbali, hata tulikuwa ametoka mbali. Akasema mimi singekosa kuja kwa mazishi ya huyo mama yako, kwa sababu nikiwa mama mdogo alinishonea nguo, aliniona nikitembea na nguo imeraruka huko nyuma. Nguo, imagine nguo ya mama imeraruka nyuma, imeraruka nyuma, imeraruka. Na akaenda akanunua material. Mama yangu alikuwa ni mshonaji, wale wa mama wakali, akikaa chini anakushonea sweta unavaa, naenda nayo. Hao mama wakali walikuwa wanajua wanafanya hivi. Alinifundisha, lakini hata sasa sikumbuki. Kushona hivi, kusonga ilikuwa kama yule ambaye alikuwa anaitwa nani? Yakobo. Yule alikuwa kila wakati ako na mama yake.
Nilikuwa nakaa karibu naye, ananifundisha hiyo na kupitisha hiyo na kusonga zile sweta na kushona na mkono. Kanifundisha pia kusonga, alikuwa expert akianza kushonea ile chondo cha marangi marangi tofauti hapo, na mimi ndo namkatia makonde, naenda nakata makonde, anakuja wanafanya nini, wanadai. Alikuwa anajua kudai. Kuna vitu mingi ambao kumbuka, huo mama anaweza kuwafundisha mambo mengi ya kale, sasa watu hawafanyi. Walikuwa wanashona vitu, zile table mats wanashona, unakuja kuta kitu ya kuwekelea kwa meza za sahani na vitu mingi wanashona za makonge, vitu ambazo hazifanyiki wakati huo. Alikuwa anashona na alikuwa anaenda, alikuwa anunui nguo ambao imeshonwa, anaenda ananunua material kwa sababu ni rahisi material, na anakuja anaistitch, inakuwa ni kama imeshonwa na cherehani na mikono yake. Alikuwa anafanya hivyo. Christmas anashonea watu tuvitu hapo, wasichana wake na sisi. Na huyo mama akasema, huyu aliniona nikiwa uchi, nikitembea nikiwa uchi. Akaenda akanunua nguo, akaja akanishonea rinda, mpaka leo sijasahau. Haleluya, sijasahau vile ambavyo alinifanya. Ilikuwa ni mama wa mtoaji, ilikuwa ni mama anapenda kutoa vitu vyake. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo wewe jifundishe, especially you young people, jifundisheni kupeana. Kupeana si kwamba utaishiwa, umejaza pengo mahali, na ukijaza hiyo pengo, Mungu naye anajaza pengo lako mahali. Imagine wale watu waligharamika kupeleka injili huko Corinth, wakagharamika kutoka Jerusalem. Hawakujua kama siku ingine watahitaji nguo kutoka kwa hao hao wamepelekea injili. Walipanda huko, na siku ya kuvuna ikakuja, wakavuna. Haleluya, kavuna. Wewe ndio juu, peana vitu, acha kurundika makoti hapo nyumbani, acha kurundika manguo hapo. Na hiyo tabia sana sana iko na wadada. Wadada wanapenda sana, wanapenda kuweka kila nguo iko na siku yake. Nakuta hii nilifanya hivi, nilipewa na fulani, hii siwezi peana, hii siwezi peana. Hivyo mama yangu alikuwa ni mpeaji, peanaji, baba yangu hapo hivyo. Kuna siku alituonyesha shati yake tukashtuka. Shati akavaa, akasema hii shati huwa ninaivaa Christmas peke yake, peke yake. Christmas siku zote za mwaka 360, 364 days haivai. Kwa sababu gani? Alipewa na mzungu 1952. Tukaangaliana tukashangaa. Haleluya. Na hata imekuwa kutoka out of what inaitwa out of nini? Fashion. Imetoka out of fashion ya kitambo, lakini hata anamkumbuka mzungu. Kwa nini ukumbuke mambo ya kukumbuka hiyo? Kwa nini unataka kukumbuka na mashati mapya yako na nguo mpya yako, nguo mpya yako? Kwa nini unataka kukumbuka mambo ya kale? Sio peana. Kwa nini unataka kukumbuka harusi ilipita miaka mingi? Na kuna wamama wanahangaika, wanauliza, hii harusi tutaifanyaje? Sio peana tu, Mungu atakupatia zingine. Si sawa? Watu hawakai na fashion moja, hawakai hapana. Unabadilisha na kupeana. Peana vitu nawe utapewa. Peana pesa. Huduma kama hii inahitaji pesa. Usisikie kama unaonewa wakati ambapo tunasema ongeza, ongeza. Kwa sababu gani? Kila kitu kiko na malipo yake. Haleluya. Mungu atakulipa. Kwa nini asikulipe? Na si mwanadamu. Huwezi kumfanyia kitu akose kukulipa. Kuna wimbo rafiki ya Mutiso anaimba kule Tanzania, anasema ameajiriwa na Mungu. Anaitwa nani huyo? Huyo mwimbaji ameajiriwa na Mungu. Mshahara wake unatoka kwa Mungu. Haleluya. Na ni kweli, ukiangalia ni kweli. Mungu ndiye anatulipa. Ndiye anatupatia uwezo wa kila kitu. Kwa hivyo wakati ambapo tunakuwa na mioyo migumu ambayo si ya kupeana, nawe unakosa kupata baraka za Mungu. Na kutoa hakuna kipimo na wala hakuna watu fulani. Kama Paulo alikuwa anawapatia example ya watu wa Macedonia, kanisa la Macedonia, akasema hao tuliwaambia wasipeane kwa sababu ya umaskini wao, lakini wakahimiza, akasema lazima tupeane, lazima tushiriki hizi baraka, na wakapeana zaidi ya vile ambavyo hawalikuwa hawastahili kupeana. Yaani ukipima uwezo wao. Kama sasa hivi, nawashukuru sana Wakati tuliitisha pesa ya program ambayo tuko nao mlitoa, na nikashangaa nikaona mmetoa kwa wingi sana. Imagine kama sasa mungetoa milioni 2, milioni 2 na zikaanguka hapa, ningeshangaa zaidi. Si ni sawa? Kwa sababu ninajua mmetoa exceedingly more than you are able to do. Si ni sawa? Kwa hivyo Paulo alikuwa anapeana example, mfano wa kutoa, akasema hao wamelazimisha sisi watoe na wametoa zaidi ya vile ambavyo hatungeweza kutarajia kutoka kwa wao. Wewe unaweza kupeana vitu uko nazo, uko na mambo unaweza kufanya, uko na kazi unaweza kufanya hapa kanisani. Ukaja hivi ukasema anniversary inakuja, hii nyumba haitakutwa ikiwa hivi, naenda ninunue rangi, niajiri mtu wa kuipiga aje apige rangi. Tukija hapa Jumapili tunasema wow, hey, ni nani amefanya mambo haya? Haleluya, haleluya! Hivyo sasa ndio kupeana sacrificially but and willingly, kama umeongozwa na moyo na wewe ni mtoaji, naenda unaangalia. Kwa naongea na mchungaji wetu wa kule Ngong jana, akasema hapa tuko na kazi, tuko na kazi mingi, hatuna hata keyboard. Na akasema kuna ndugu amesema keyboard nitaleta, akaenda anunue tu, si kitu ya kuchangia, kaenda anunue ile makika ya lori imeingia hapo ya mawe, kwa sababu amehama mahali walikuwa. Anasema hapa mambo ni mengi, lakini pia ni neema ni nyingi. Wewe mwenyewe kwa uchache ulio nao unaweza kufanya kitu. Sione kama huwezi fanya, unaweza fanya kitu, si ni sawa? Unaweza kufanya kitu kama vile roho yako, kama vile roho wa Mungu atakuongoza, kama vile ambavyo umetamani ndani ya moyo wako utafanya, na hiyo itakuwa ni pando. Umepanda juu ya maisha yako, umepanda juu ya familia yako, umepanda juu ya kila hali ambao utakuwa unaweza kuhusika katika maisha yako. Amen. Haleluya. Tuko pamoja. Sasa unajua wachungaji huwa watu wanafunga mioyo wakisikia mchungaji akitaja na akija na ujumbe wa kutoa, kwa sababu anajua mwisho atamaliza na kuitisha. Lakini sasa mimi sitawaitisha, si ni sawa? Tuko pamoja. Kwa hivyo mtulie, sitaitisha kitu, lakini Mungu akikuongoza kufanya kitu, wewe mwenyewe utafanya, si ni sawa? Tuko pamoja, tuko pamoja. Kwa hivyo nataka nifike hapo, nataka tuombe na Bwana ataenda kutubariki. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante.